Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara ameweza bwana kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa toka hili varangati lake na Zailisa litokee. Manara bwana alikuwa kimya zaidi ya kufunguka kwamba Zailisa alikuwa na mnyima mtoto wake chakula, akasema point of no return, mama yangu na baba yangu na watoto wangu hapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Heri nisemwe naoa sana lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula ninachokihangaikia baba yake kwa jasho jingi, sikubali abadan. Mtanisamee waja wa Manani, aende tu. By the way, huu ni ujumbe mwingine ambao aliuposti Haji Manara, ukiachilia mbali na ule ambao aliuposti na kusema mwanangu ulikuwa unamnyima siwezi, alafu nataka tukae ndani yote pamoja. So huu ni ujumbe mwingine ndo nimeuona leo. Kumbe bwana aliweza kuedit ule ujumbe wa mara ya kwanza kabisa, so akaandika huu ujumbe mwingine tena. Unaona bwana. Kwa huu ujumbe mwingine anasema kwamba point of no return, mama yangu na baba yangu ni, by the way alirekebisha tu, nadhani aliuweka sawa kwa sababu ujumbe wake ule wa kwanza, wacha hapa ni utafute. Ujumbe wake ule wa kwanza Zailisa aliuposti, lakini naona aliufuta. Sema mimi pia nilikuwa nimeuchukua screenshot. Wacha hapa ni utafute. Ujumbe wake wa kwanza ni hapa. Anasema mtoto wangu na wazazi wangu hapo juu ya kila kitu. Unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, alafu ulitaka tuendelee kuishi ndani. Huu ndio ulikuwa ujumbe wake wa kwanza. Sasa anasema mwanangu wa kumzaa umnyime hadi chakula, yote naweza kusamehe, lakini kwa mwanangu na familia yangu big no, siwezi kustahimili. Mange unadhani hana akili? Ni baada ya kukuripua unataka huruma kwake. Acha roho mbaya mwanamke. So huo ndo ulikuwa ujumbe wake wa kwanza, lakini wa sasa hivi ambao kauedit na kuandika vizuri, amekuja na kuandika kwamba point of no return, mama yangu na baba yangu na watoto wangu wapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Anasema heri nisemwe naoa sana, lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula ninachokihangaikia baba yake kwa jasho jingi, sitakubali abadan. Mtanisamee waja wa Manani. Anasema aende tu. So huo ndo ulikuwa ujumbe ambao jamaa aliuedit na kuandika kwa mara nyingine tena.